T13.
Mesdames et messieurs, puis-je avoir votre attention, s'il vous plaît?
Signore e signori, posso avere la vostra attenzione, per favore?
Ladies and gentlemen,
May I have your attention, please?
Good evening.
Tuombe. Katika jina la Yesu Kristo tunanyenyekea mbele zako, mfalme wetu mwema. Bariki msikilizaji huyu na mtazamaji huyu katika fundisho hili, kwa jina la Kristo Mwokozi Yesu tunaomba, amen. Mpendwa msikilizaji na mtazamaji wa The SDA Youth Preachers, nilitaka tuzungumze juu ya maneno yaliyo katika kitabu cha Waefeso sura ya 6 fungu la kwanza. Biblia inasema hivi: enyi watoto, watiini wazazi wenu katika Bwana, maana hii ndiyo haki. Muwatii wazazi wenu katika Bwana. Mpendwa, hii ndiyo haki. Mzazi, unafaa kuwa katika Bwana ili watoto wako waweze kukuheshimu katika Bwana. Kumheshimu mzazi katika Bwana ni kumheshimu kulingana na maandiko matakatifu. Shida iliyopo ni kwamba wazazi wengi hawako katika Bwana, na hii inatuletea janga kubwa sana. Jaribu kufikiria mzazi mmoja ambaye mtoto wake anatamani siku moja awe mwimbaji maarufu katika kanisa lake, lakini cha kushangaza mzazi anamkanya na anamwambia, wewe huwezi kuimba, huwezi, huwezi. Na kuna watoto wanasema, natamani hata siku moja niingie pale kwenye jukwaa, wala anatamani siku ya kujifunza nyimbo aweze kuimba, lakini unashangaa mzazi anamkatalia. Je, utakuwa umemheshimu mzazi wako katika Bwana wakati amekukataza hivyo? Na utakuta siku hiyo anawapatia makazi ili kwamba muweze kukataa kufanya kazi ya Mungu. Mwingine mzazi nilimkuta mtoto wake anamwambia, mama natamani au baba natamani siku moja niwe mchungaji pasta, lakini unakuta mzazi amemkataza. Hii je, ni onyo katika Bwana? Wazazi tunafaa kuwaheshimu katika Bwana, na nyinyi kama tutawaheshimu katika Bwana, muwe mmekuwa katika Bwana, yani mmemwamini Bwana na huyu ni Yesu Kristo. Mungu akubariki na akueleweshe fundisho hili katika jina la Yesu Kristo. Amen.
13.
Mesdames et messieurs, puis-je avoir votre attention, s'il vous plaît?
Signore e signori, posso avere la vostra attenzione, per favore?
Ladies and gentlemen,
May I have your attention, please?
Good evening.